My friend, asante sana kwa sababu ulichukua jukumu la kuchukua jukumu la wazazi. Kwa sababu wacha nikwambie one thing, wanaume, na sio wewe peke yako, nataka kuongelea wanaume wote ambao wanasomesha wale watu ambao hawajatolea mahari, wale watu ambao hawajawaoa officially. You are doing a very great mistake. Kusomesha mtu mwanamke ambaye hujamtolea mahari, uko na certificate ya kwamba ni mke wako. Wacha nikuambie mwanaume, unafanya the very big mistake. Haufai kusomesha mwanamke ambaye si bibi yako. Unanipata? Hmm? Kwa sababu nimekutana na wanaume wengi sana ambao leo hii wanalia. Umetoa pesa zako umesomesha kasichana kwa mama yake. Hmm? Umekalipia nyumba labda kakae kando ili uweze kutembeaga huko. Hmm? Umechukua fedha zako umenyinyima, umekalea. Umekasomesha mpaka amefika mahali kamesimama. Wewe unajua huko kwa shule kuna watu wengine wa klasi yake. Unajua hivyo wewe? Hmm? Na ndio mambo unapataga wakati mwingine, eh? Unakutaga hapo unapita unaambiwa, "Hey, mimi sio klasi yako tena." Kwa sababu ameshapatana akina Manjiko, akina George ambao ni wa klasi yake. Wewe unaachwa hapo na makasiriko. Mimi naambiaga wanaume, hmm? Wanaume, yule mtu ambaye haujamuoa officially ati ni kwamba ni bibi yako. Hiyo ni kazi ya wazazi wake, asomeshwe na wazazi wake, si wewe. Si wewe. Eh? Hata kama ameingia kwa nyumba yako, make sure mumeoana, anajulikana kwenu, mko na cheti cha ndoa ili ukaweze kumsomesha na pesa zako. Kiwacha kuchukua tu mtu huko nje tu mlete kwa nyumba, umefanya mume wako, mke wako. Na hivyo hiyo ndio matatizo tuko nayo pia siku hizi. Watu wengi siku hizi hawafuatilii ndoa, wanaingia tu wanakanyanga sengenge, wanagukuma, wanaingia kwa nyumba. Ama unapata dada anaweza kuleta kaguo kamoja kamoja kwa nyumba, na hiyo inakuwa ni ndoa. That is the biggest problem tuko nazo katika ndoa siku hizi. Hmm? Na kaka nikwambie, naongea na wewe mwanaume, wewe uko hapo. Mbona unapanga kulipia mtoto wa wenyewe school fees? Si bibi yako, ako kwa mama yake. Hata nikwambie, pesa nyingi ambazo unaweza kupatia mwanamke ambaye ako kwa wazazi wake, 200, 300, 500. Eh? Hizo zingine akitaka zaidi, mwambie aitisha wazazi wake. Yes. Ile pesa itakuuma, lakini patie ngiri moja, mpatie 2,000, mpatie 5,000. Ile siku atakuruka, itakuuma, itakuuma, utashikia kama utajinyonga. Kwa sababu umeinvest too much in that woman. Yeah? Na ndio maana unasikia wanaume wengi wanachinja wanawake huko nje kwa sababu of what they have invested in them. Yeah? Pesa inawauma hiyo wametoa kuwasomesha, kuwafanyia sijui nywele. Wewe unasikia mwanaume kia anakuitisha 5,000 za kufanya nywele kalikate. Unatoa unamtumia, my friend. Hmm? Na wewe si wewe, unajuaje kama wewe ni wewe tu uko katika hiyo moyo wake? Kuna wengine labda huko nje ambao wanamtumia 5,000, mwingine anatumia 2,000, mwingine tatu. Wanawake wamekuwa machui sana siku hizi. Kazi yao ni kuchuna wababa pesa. Na wakati wamekupata wanakuchuna haraka haraka, wanakuchangamkia haraka haraka. Eh, kitambo ukuja kukutua amekuchuna maelfu kwa sababu hajui kesho atakupata wapi. Hmm? So wakati amepata chance ya kukuchangamkia, anakuchangamkia kivi sasa. So wanaume, usisomeshe mwanamke ambaye si huna cheti yake katika ndoa yako. No. Hiyo unajiwaste. Na kama ako nje, na mnafanya mambo ya relationship, pesa nyingi unaweza mpatia ni 200. 200 shillings. Hmm? Wewe fuatilia. Wengine hata unawekeaga airtime. Hiyo pesa hakupigiagi nayo, unashindwa anapigiaga nani? Anakukumbuka tu wakati ambapo hana airtime, anakuitia hata unatuma ka 50. Sasa muendelee kuongea. Hmm? Men, you have to wake up, man. Wake up. Wake up. This generation imekuwa rotten. Hmm? Na ndio maana unapata wanaume wengi siku hizi wanalia. Thank God mmeweza kuongea round hii. Mwanaume ameweza kuongea. Zamani hamkuwa mnaongea, mlikuwa mnakufa na ma depression, eh? Ma suicidals, ma scandals kwa sababu stress imewakula na depression, inawakula na ndani. But now you are speaking and that is the way to go. Hmm? Kwa sababu wanaume wengi wamefinywa. Wale ambao hata wako huko nje hawaongei, wamefinywa. Wamefinywa sana, hata hawaongei. Hmm? And take my words. Mtu ambaye hujamfanya kuwa mke wako officially, usimsomeshe, usimpeleke shule. Hiyo ni kazi ya wazazi wake, si kazi yako. Wewe utakuwaje wewe wazazi waliomlea hawakumsomesha, wewe unapata akili ya kumsomesha? Utamsomesha na mnyagana wazazi wake waliomjua tangu kuzaliwa kwake hawamsomeshi? That is not the deal. Akitaka kujisomesha, wacha aingie, tafuta pesa yake, ajipeleke shule. Lakini si wewe umsomeshe.
Itakuja kukuuma wakati atapatana na wa class yake. Masomo yake imefika university. Wewe labda ni wa class 3 hapo. Wafikiri mtapatana? Mtapatana na broken English. Na yeye anaongea Kiswahili, Kiingereza ya kimombo inatoka na mapua mpaka anaifungia hata usikii. My friend, ni shida kubwa sana. Anyway, wanaume tunafaa kugutuka akili, tufunguke akili, tuache mambo haya ya kubebwa kiufara ufara ati ni mapenzi. Hii kakitu ya katikati ya miguu inakula wanaume wengi sana. Wanafanya watoto, wanafanya kuelewa, wanafanya kutojua na kutofahamu kwa sababu ya yale mambo yanapitia. Ni shida na ni machungu sana kuona wanaume wanalia jinsi wamefanywa na wanawake huku nje. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.